Kosa huko liko mbali unafikiria, jikaze moyo, mimi siwezi kukimbia tena, na kusibu mami, vumilia.
Vipi bro? Habari za asubuhi asubuhi hapo.
Niko salama tu, vipi na wewe?
Mimi niko poa lakini siko poa.
Uko na nini?
Ambacho kimenifanya nimefika hapa kwako na asubuhi. Nikuje nije nikwambie umwambie mdogo wako achane na bibi yangu. Kwa sababu bibi yangu sayani sikii. Akaenda kwa kuni anarudi saa 5 kwa sababu ya mdogo wako. Mimi sitaki lawama, nitaenda jela huu mwaka kwa sababu nitakuja nimkate kichwa. Nitaenda jela mwaka huu.
Hebu subiri kidogo. Mdogo wangu unamaanisha Charles, si ndio?
Ni huyo huyo.
Ulijuaje wewe kama mdogo wangu anatembea na bibi yako?
Niliwashika.
Uko na ushahidi? Uko wapi?
Ushahidi niko nao, angalia kwa simu hapa rekodi. So wanarambana hapo. Sasa mwambie. Sitaki niende jela huu mwaka. Mwambie achane na bibi yangu. Yaani hatambui kwamba ndoa ya mtu sumu. Hatambui bibi ya mtu sumu. Anaingia kuingia tu kwa sababu kijana. Sasa mimi naondoka, lakini akijafika mwambie hivyo.
Basi sawa, nitamwambia.
Ah, brother.
Vipi?
Poa poa.
Unaweza niambia umetoka wapi wewe sasa hivi?
Bado kuna uchunguzi eh. Mimi nimetoka huko chini mtoni huko.
Ulikuwa umeenda kufanya nini?
Ah, mimi nimezunguka hapa shambani tu brother, kaangalia ile fence pale. Ah. Kasema basi acha nikae huko kwenye mto basi. Kuna baridi nzuri unajua kule. Afadhali hapa kwenye jua ndo kuna choma kweli. Kwa nini?
Hivi unamjua Saidi?
Saidi, eh.
Mke wake unamfahamu?
Mke wake mimi simjui.
Saidi amekuja hapa. Yuko moto kabisa, anasema mwambie mdogo wako achane na mke wangu.
Sana ameniona wapi wewe?
Hapo na ushahidi. Hata amenionyesha picha kabisa.
Sasa kaka, kama mtu apendwi, ah.
Lakini uko na masiara wajua.
Mtu apendwi kaka.
Ni kweli hata kama hapendi, lakini yule ni bibi yake. Si wale ni wanandoa bro. Mbona unataka kuharibu ndoa ya watu? Lakini
Kwa hivyo amekwambiaje?
amesema nije nikwambie achana na mke, yani amesema nije nikwambie wewe uachane na mke wake.
Basi aanze kumwambia mke wake kwanza, kama ataachana na mimi ndo baadaye.
Sasa mimi nakwambia wewe achana na bibi ya mtu. Bibi ya mtu sumu. Na venye nimemuona akija akikupata tena, sidhani kama utaachwa ukiwa uhai.
Sawa, nimesikia kaka. Mimi niko ndani hapa.
Sawa?
Mbona huyu naye aje? Hata mume wangu aje anishike hapa.
Wow, umefika. Niambie lakini.
Can't stay cool out. Why my worst enemy waits for me? Yeah.
Wewe nataka nikwambie hivi. Bwana yako naweza achana naye nikakuoa.
Tunaweza.
Uko tayari kabisa?
Kabisa, niko tayari.
Mimi nakumisi hata bwana wako namuona kama ningeachana naye tu. Mimi niko tayari basi nikulinde kila kitu vile yani, nikupatie kila kitu. Ila nijue ni mimi na wewe tu. Ila la kwako nasemaje?
Sio mbaya.
Sio mbaya kabisa. Sawa, mimi nakusikiza wewe. Siku yako ukiniambia niko sawa, mimi niko tayari. Pale niko na brada, lakini brada hawezi akanishinda mambo yoyote huyo. Mami nitamwambia mimi nataka nioe. Ila hawezi akaniambia kitu chochote.
Rudi hapo. Kaa hapo chini. Hivi ulikuwa unaongea nini na mdogo wangu?
Ni maongezi tu.
Eti maongezi tu. Ulikuwa unaongea nini na mdogo wangu?
Kwani siwezi ongea naye?
Na si unajua kwamba wewe ni bibi ya mtu?
Hata kama mimi ni bibi ya mtu, kwani kuna shida kwa bibi ya mtu?
Ama kuna venye umempangia mdogo wangu, si ndio?
Kwani kuna shida gani?
Sikiliza nikwambie. Najua uko na kitu ambacho umekipanga kumfanyia mdogo wangu. Kwa sababu bwana wako alikuja pale nyumbani na akasema nimwambie mdogo wangu aachane na wewe. Mimi hata nilikuwa sijui, na wewe hata haujui bwana wako alimpiga picha wakati mlikuwa mkifanya mambo yenu. Wewe unaijua hii?
Sasa mimi hakuna kitu cha naendeleza naye.
Mlikuwa mnafanya nini hapa? Sasa sikiliza. Ninachotaka kukuambia ni kaa mbali na mdogo wangu, la sivyo nitakufanya kitu kibaya mwanamke, hautawahi kusahau katika maisha yako. Toka! Potea!
Hata nikikaa mbali kwani nitamwacha.
Hawa watu wakoje hawa? Yaani mdogo wangu nikimwambia anasema eti sina. Huyu naye, huu ni upumbavu huu. Nitokomeshe. Wewe kaka wewe. Wewe kaka unajua mimi sikuelewi kabisa wewe. Alafu sikia.
Kaka bwana.
Siku zote wanakuambia asiyesikia la mkuu vunjika mguu. Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili.
Kaka bwana, naomba unisamehe, amepita hayo.
Amepita kivipi? Mwenyewe ni mkali bwana. Sasa wewe huyo mtu akija kushika naye wewe utamfanyaje wewe?
Naomba unisamehe kaka. Yule mwanamke kwani amenipatia nini? Hata kaka akasema nimwache, mimi siwezi kamwacha kwenye moyo wangu. Wataongea siku ya kushikwa na bwanake ndo nitamwacha yule. Ndio sijui kama nitamwacha nitakuwa niko hai, sijui ndio nitoliwa ndo nijue nimemwacha. Mimi simwachi hivi hivi. Hata kaka ananiambia tu lakini simwachi hivi. Huyu bwana yake tupambane, lakini kwa mimi nataka nimuoe. Ah. Sasa huyu brother anasema ataka sijui nimwache wakati atakuja kaa wote hapa. Atasema nini huyu brother? Mimi niko sawa.
Hivi bro, hii kazi yako ya wanajeshi bado uko nayo?
Mwanangu niko nayo, hata nilifanikiwa.
Ni kwa kutoroka?
Nilifanikiwa kutoroka mwanangu, hata nikatoroka na kifaa.
Hapo akifaa sasa ndio umeongea. Sasa sikia, kuna mchongo fulani mwanangu.
Chombo kama gani haya?
Nasikia kuna kijana mmoja anatatiza akili sana hapo, mtu wa pili. Kila nikimwambia sana bibi yangu hataki.
Alifanya nini?
Kila nikimwambia achana bibi yangu hataki. Hata juzi litoka tu kwa ndugu yake kumpatia onyo, nitakuja kichwa chake ni kinywe supu, hasikii hivyo hivyo. Hasikii. Kwa hivyo ilikuwa nataka yule jamaa tumfuatilie, tukijua huyu anaenda huko. Yule jamaa tukampatia adabu kubwa sana ambayo hata isahau ulimwengu huu.
Hapo muongee hapo. Wasema tumpatie adabu kama lini?
Hata leo leo.
Nifanyao mambo basi.
Sawa. Wenyewe.
Wewe niko huku. Ah.
Niambie bro.
Sasa utavunja mlango hapo, kwani hasira ni za nini wewe nawe?
Niambie bro.
Mimi niko poa tu.
Ndugu yako nimemkuta.
Kaa chini.
Ndugu yako nimemkuta.
Nimekwambia kaa chini sasa. Sasa unazungumza ukiwa
Ni sawa nakaa, lakini sina muda wa kukaa hapa.
sasa ukae sasa ndio tuongee ukiwa umekaa. Sasa hata baraka zenyewe unaondoka nazo. Alafu angalia panga isije kudunga mwenyewe hii.
Haina shida.
Haya, ongea.
Ndugu yako nimemkuta.
Naona kama hajatoka huko ndani. Naona bado amelala.
Sasa mke wangu kule kwangu hakulala na uhakika ako hapa ndani.
Unaongea nini wewe?
Kwa hiyo umesikia nini wewe?
Ina maana hakulala kwako.
Na uhakika ako hapa ndani.
Sasa ameingia saa ngapi hapa na Bruno tumelala mapema sana.
Ni kweli mala mapema, lakini ikifika usiku sana natoka nachukua.
Wacha nimwamshe.
Sawa. Nasubiri hapo. Atoke sivyo kingia huko ndani huyo. Tapata kichwa mimi.
Alafu acha shobo hapa si kwako.
Wasemaje? Hapo ndio na bibi yangu, lakini sivyo huyo.
Wa bro. Wa bro. Ah, yuko.
Ameenda wapi?
Hata sijui. Sasa hata sielewi mazee, yeye nakwambia sijui kabisa.
Basi acha nimwangalie huko.
Hapana, wacha nizunguke hapa nyuma nikamwangalia kule chooni kama yuko.
Basi fanya haraka. Huyu lazima hedi yake mpaka ninywe supu tu. Anajifanya asikii na bibi ya mtu. Anasahau kama bibi ya mtu sumu. Huyu jamaa ananichelewesha huyu. Ah. Balaa yani.
Wewe naye mtoto saa ngapi?
Mke wangu. Lakini utaacha lini hivi vitu wewe? Mnizalilisha. Mnizalilisha mtaani. Watu wanasema sina bibi, bibi ni malaya. Kwani kipi ambacho sikupi kwangu mpaka unatoka? Eh?
Baby, kuna nini kwani?
Alafu ulikuwa unakutafuta sana eh.
Jali wako chini ya ulinzi.
Sijajua kwamba musikii.
We.
Wacha.
Si mtulie basi. Tulieni. Tulieni. Sasa mbona unataka kuua mtu hapa kwangu?
Ni kwa nini? Ni kwa nini kimwambia kwamba bibi ya mtu sumu asikii? Nilikuwa nitamuua wewe kakaako. Mpaka tena na mke wangu. Nilikuwa nitamuua huyu.
Sasa sikiliza nikwambie wewe. Unajua wewe ni mtu mzima lakini akili zako ni ndogo sana.
Unasemaje wewe?
Mbona haulizi ni kwa nini?
Kivipi vipi mbona?
Unasemaje wewe?
Angeuliza ni kwa nini?
Unasahau kama ni mwanajeshi hapo?
Hapana, mimi najua wewe ni mwanajeshi lakini si wewe unajua sheria huyu ama hujui sheria wewe?
Mimi najua sheria lakini
Mapenzi hayalazimishwa.
hayalazimishwi.
Sasa kama hayalazimishwi, kwa nini huyu analazimisha mapenzi huyu?
Ni kwa nini nilimuoa na tukafunga ndoa?
Mbona amekuacha?
Mbona amekuacha sasa?
Huyu jamaa sikii huyu.
Hapana.
Huyo jamaa ni kama asikii, mbona sasa
We. Hapana, si kwamba eti asikii.
kivipi vipi?
Kama unapendwa lazima uwe na nguvu.
Nitakuwaje sasa na ni
Sikia.
Wewe bro, tukate huko bro.
bibi ya mtu?
Hapana.
Bro, tukate huko.
Hebu shusha silaha chini kwanza.
Tulia bro.
Wewe si mwanajeshi wewe.
Ndio.
Mimi jamaa hanitishi. Kwa sababu hata akisema ananiua, ataniua lakini pia yeye atauliwa.
Sawa sawa. Cha kumwambia kama bibi hakupendi, wewe jua bibi hakupendi. Full stop. Na usipende maneno mengi.
Unasemaje bro?
Utaua mtu mmoja, utauliwa na watu wengi. Wewe shemegi, hebu njoo. Njoo, njoo shemegi huku. Njoo, njoo mara moja. Sasa unakimbia unaenda wapi? Unauoga wa nini? Ala? Hata usiogope, usiogope. Hakuna chochote kitakachokupata. Kila kitu ni sheria.
Alafu wewe bro,
Ah, tulia. Kila kitu ni sheria bro. Hebu njoo hapa.
Alafu si wewe nawe ni bibi ya mtu.
Hata kama ni bibi ya mtu.
alafu huyo nataka kumuone.
Ah, hapana, hakuna kumpiga. Unampigia nini? Wewe. Sikia. Mimi nakwambia kitu serious. Kwanza unampenda huyu ama unampenda huyu hapa? Basi kama unampenda huyu hakuna shida. Sasa hao upendi baba. Hebu ingieni ndani ndugu zangu.
Kila siku